Hello, hello. We, good people, hamjambo. Hata kama kuna burukusani, kuna mambo yamefanyika hapa na pale. By the way, mimi nimesikia kulia kabisa. For sure hii Kenya, mimi najaribu kuanza kufikiria utapata wapi mtu mzuri ambaye you can trust, ambaye unaweza ukatrust ukasema huyu mtu ni mzuri, maybe amekusaidia in one way or the other. Where in this Kenya utapata wapi? You know, hii Kenya imekaa imesoroteka, Kenya imekaa hivi hivi, imesunguka. Huyu jamaa hata nilimuona na mapema, jamaa ameficha kisu kwa koti. Mimi niliona tu hata hii matako yake yanakaa ndani ya trusa, yanafanya fanya hivi kama mawe, huenda ikawa ni silaha ameficha huko. I'm annoyed with this IPOA guy. Now Senior Dave is in ICU with the Ndoro. You never know what kind of poison ambayo aliwapea. Manake huyu jamaa vile anaonekana is a terrible criminal. Is a terrible criminal. Na hakuna, mimi ndio nilikuwa najiuliza mara ya kwanza, for the first time, Senior Dave, do you trust the person ambaye amekupatia hiyo namba? That was my first very question. Senior Dave, do you trust that man mwenye amekupia hiyo namba? Manake you know we have been used to these things. Kila wakati baada ya mwingine unapata hili linakuja hili, tunapata changamoto ni nyingi. Na nikamwambia, nikawa nimefikiria from the first. By the way, yes, Charles alifanya mambo mpaka tukamwangalia tukasema, "Ui Charles, what are you doing?" Alikoroga mambo kwa Senior Dave mpaka ikakorogeka. But mimi nikasema aliachia Senior Dave something ambacho kinaweza kikamsaidia as long as anaendelea na hii kazi. Alimwambia vizuri and very simple, don't trust anyone including your shadow. Na nikasema Senior Dave, si vizuri uweze kutrust watu namna hiyo. Yes, umepewa namba ukaambiwa huyu jamaa ni wa IPOA, huyu jamaa ndiye atakusaidia. Wewe usagain aje that trust so fast to a point sasa njoo tukimbizane na wewe tuende tufanye hii kazi. That was a very wicked man. By the way, huyu jamaa alikuwa anafaa kutupwa nje ya gari. At that time alitoka eti ni simu mingi mingi akipiga. That is the time huyu jamaa alikuwa achwe huko barabarani. Senior Dave, you will run for your life. Angalia sasa, hata mafans tumepaki, yani watu tumepaki tukiwa hatuna mbele wala nyuma, hatujui what may come next. Hatujui what may happen next. Hatujui ni nini kimewafanyikia. Manake sasa the information ambayo tuko nayo, Senior Dave and Ndoro are at ICU. That is the final information that we are having. Wako ICU, wako katika hali gani? Gari ndio hii imeenda. Hata nimeona, by the way, Mungu alisaidia sana Elvis. Maana nimeona huyu jamaa amenywesa Senior Dave akitoka nje akianza kukimbiza Elvis eti wewe una record nini nini? Elvis akafungua mlango akatoka nje piu, akajisaidia. And this video tunazoonyeshwa probably zinauploadiwa na Elvis. My people, for sure, for sure, matatizo mengine huwa yanakuja mpaka mimi nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa. Lakini huyu jamaa, kwanza huyu jamaa nilikuwa nimemuona na mapema. Huyu jamaa hangekuwa ofisa wa IPOA from the first. Kumuona kwangu mara ya kwanza niliona huyu jamaa hapana. No, nilidoubt from the beginning. Na angalia, imekwisha kuwa hivyo. Jamani Petroya, jamani mwizi.
Amesaa hepa na gari. Hiyo sasa gari isaenda watu wangu. Gari imeenda, Senior Dave hawa ICU. Sasa what kind of business is this? For sure mambo mengine sometimes Senior Dave, I really wonder. Maana sisi huwa we communicate with Senior Dave. Na huwa tunamwambia sometimes do this. Hebu angalia hapa vizuri. Lakini mara kwingine ni kwa sababu maybe sitaki kumlaumu Senior Dave. Maana yale mambo anapitia ni mingi. Anaweza akawa amechanganyikiwa kwa sababu yeye anataka kuona mambo yamefanyika, akawa anakimbilia msaada mahali popote pale. Sasa angalia mpaka msaada anaukimbilia kwa mtu mwenye amedirectiwa. Eti this guy is going to help you. Mtu mwenyewe ni gaidi, ni chambasi. Kwanza I wish Senior Dave mwenyewe kama alinisikiliza mwanzo. Maana nilimwambia mambo ya kuandamana na watu eti watu wanaenda kukusaidia, hachana nayo. Hawa watu kivyangu mimi na ile experience yenye nimekuwa na wao, wametufanyia mambo makubwa sana. Si mara moja, si mara mbili. Kama si mtu mwenye umesoeana na yeye kama Ndoro na DCI Fred, hachana na wao. Hata mkikutana kuzungumza vile mtafanya kazi, don't engage that people mpaka wanakuja in contact, wanajua unafanya nini, unaelekea wapi na ni nini unataka kufanya. Don't. Why do you trust somebody like that? Ndio manake nilikuwa nawaambia I can appreciate Charles kwa kutupatia ile kitu moja tu. Don't trust anybody including your shadow. So Senior Dave angekutana na yule jamaa kule, waongee na yeye kule wamalizane. Alafu amwambie mimi niambie mahali ofisi yako iko, I will come there. Ama amwambie ninakuja, ofisi yenu iko wapi? Na ukiangalia kutoka mwanzo mwanzo, ukianza kusuku huyu mtu, ukiona huyu mtu kuna venye hatupelekani vizuri, kuna venye ananipeleka peleka ni kama hatuendi vizuri. You leave that man alone. Unaachana na huyo mtu, unafuata biashara zako mwenyewe. Maana angalia, Senior Dave angemstudy yule mtu vizuri. Akimuona huyu mtu hatuendi naye vizuri, akimuongelesha ongelesha kidogo, haone jamaa anakaa kusema eti kazi, ofisi sina, mimi ni wa field. That is the question number one. Senior Dave angeangalia na ajue huyu mtu si mzuri, amuabstain, aachane na yeye. Na nilimwambia ni heri Senior Dave uende mission ukiwa you alone pamoja na Ndoro ama na DCI Fred, mtafanya mission nyingine ya kisua na matokeo yake tutayaona, kuliko kuandamana na watu wengine wenye uchui na wanakuletea tabu. Angalia my people, nataka tufanye hii analysis yenye iko hapa ili watu mnielewe kile kitu ambacho ninasema. Tuanzie saa hii ile yenye imefanyika saa hii, tukirudi nyuma. Hii ni mission wamekuja, wameenda. Senior Dave, Ndoro wameenda kutafuta huyu jamaa wa IPOA. Jamaa wa IPOA amewadundisha, amewabwaga, kumeharibika. Nataka turudi nyuma na wewe pole pole ili uelewe kile ambacho ninakieleza. Turudi nyuma, mission yenye ilikuwa nyuma. Senior Dave wakiwa na DCI Fred. Mission ikafanyika, ikaenda vizuri, hakukuwa na shida. Ila mahali kulikuja kupatikana shida ni wakati nyumba ya DCI Fred imevamiwa na ofisi ya Senior Dave pia ikavamiwa. Hapo ndio kulipatikana na shida. Lakini mission ya kumtafuta OCS mpaka kumweka mikononi ilienda salama salmin, ikaenda sawa sawa. Tutoke hapo turudi nyuma Mombasa. Senior Dave, Ndoro na Mtume, ni Mtume ni nani huyo jamaa mmemwelewa huyo? Au ndio walikuwa wameenda huko. Wakaenda hapo, the mission was okay, the mission was successful, mpaka Bravo akashikwa, akapatikana na akaletwa Nairobi. I want you to understand something. That mission ilikuwa successful. Angalia wale watu wenye walikuwa in the mission.
Nisakutajia. Toka hapo, rudi nyuma kwa mission nyingine yenye ilikuwa hapo. Ni ile ya kwenda kumtafuta, ya kwenda kutafuta mtoto msichana wa kazi huko kwa msitu. Ni kama hata nimeiruka. Ilikuwa ikuje kabla ya Mombasa. That mission walikuwa wameenda nani? Senior Dave, DCI Fred na majamaa wawili waliopatiwanwa na OCS. Walipofika kule kwa msitu, kumbe hawa majamaa wawili wanaenda kubetray Senior Dave na wanataka kumuua DCI Fred. Mission ikaharibika. Nataka uende uunderstand kitu hapa. So those missions ambazo Senior Dave ameenda yeye, DCI Fred na Ndoro, na ile yenye walienda na yule ni mtume Mombasa, those missions were very okay. Lakini hapa mahali wamekuja kuweka jamaa wa IPOA eti atawasaidia, already even before mission ianze imeharibika. Hiyo imeisha. Mission nyingine iliyoharibika, wale maofisa wenye walipewa wawili, wenye walipeana na OCS, wote mission ikaharibika. You see, nataka kukuambia the repercussions of unknown people, watu ambao hawajazoeleka hapa, ile madhara ambayo wanaleta. Hata ukirudi kwenda nyuma, angalia Charles walikuwa. Charles did a good job mpaka wakati alikuja kugeuka. But na yeye alikuwa tu ni alifanya kuja. So kupata mtu ambaye atakufanyia kazi nzuri Senior Dave without kukuumiza, it's very hard work. Kazi ngumu na sio rahisi. Kumpata ofisa mwenye atakusaidia afanye kazi successfully na muende mbele ni vigumu. Ndio manake mimi nikafikia mahali na kuambia watu wenye unapewa, wale watu mostly wenye unapewa, chukua huyo atakusaidia, huyo ataenda kukusaidia mahali fulani. Abstain those people, hachana na wao. Na nikakutia nguvu nikakwambia Senior Dave, ukienda mission mkiwa wewe Ndoro, DCI Fred, mumetosha kufanya that mission iwe successful. That is why mimi nasema ni turudi nyuma tuone mvua ilianza kutunyeshea wapi. Mambo yali kitumbua kiliingilia mchanga wapi? Mvua ilianza kutunyeshea wapi? We start making things na mambo itakuwa sawa. Senior Dave, wacha mambo ya kubelieve that people are going to help you. That watu ndio wataenda kukusaidia. Without people you will not make it. Without kupewa connections ya mtu mwenye atakusaidia, it is going to help you. Never forget about that. Maana kama ulikuwa unataka kuripoti OCS kwa ofisi za IPOA, you would have gone utafute ofisi ziko wapi, uende upishe mlango, uingie ndani, ukae kwa kiti, you report. Sio kupewa eti chukua hii namba, huyu mtu ni wa IPOA ataenda kukusaidia. How can you believe huyo mwenye umeenda kukuta barabarani? That is where we make a mistake. That is where Senior Dave mess. And now the mess is messing on Senior Dave. I'm very bitter. Na nasikia uchungu kwa sababu ya hiki ambacho kinafanyika. That is where Senior Dave amemess. Mpaka the mess now is messing on Senior Dave. But let's pray for him. Akuje. Wewe tutamwelezea, tumwambie mahali shida iko na ni nini anafaa kukifanya. Maana if Senior Dave followed exactly chenye tulimwambia, because I see sometimes mafans tunaelewana, tunapozungumza one on one unapata the views ya mafans na ile yenye nawaambia inafanana. Akifuatilia hivyo, we will not have been here. Haya mambo yote hatungekuwa tunayadiscuss. We would have been somewhere doing something else. My people, tumuombee Senior Dave arudi, apone, wakuje. We are going to scratch him. We are going to talk to him in a language that he can understand. I'm hungry, yani I'm annoyed. I'm annoyed. Yani seeing Senior Dave, huyu jamaa ametoa sijui alikuwa ameweka hiyo vitu zake sijui ndani ya koti sijui wapi na kisu. Huyu si ni jamaa anaweza akakuua.
Huyu ni jamaa angeshika Senior Dave hapo, anamtunga kisu, akishika huyu wa mbele anamfanya vile anamfanya, watu wakuja kupatikana hapo kando kando ya barabara wamekufa. My dear people, saa hii mahali imefika, mimi I can tell this Senior Dave, don't believe anybody ambayo hujafanya kazi na yeye, humjui, ni mtu mgeni. Jaribu kuweka a distance, maana sasa hivi tumeumwa na nyoka siku nyingi. Tukiona watu wakikuja hivi hatuwajui, lazima tunashtuka. My people, Mungu awasaidie. Let's be on. Mimi I'm going to do it. Na Senior Dave nitamwelezea peupe mahali aliangukia, and I know things will be okay. Mbarikiwe.